Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, babalishe na mamalishe wajengewa uwezo kiuchumi pamoja na kujikinga na janga la korona. Na katika mashinani tutamwangazia afisa ustawi wa jamii wa kujitolea ambaye anawahudumia wakimbizi wa ndani kaskazini mwa Ethiopia licha ya yeye mwenyewe kuwa mkimbizi wa ndani. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 17 mwezi Novemba mwaka 2021. Karibu tuwe sote katika mada kwa kina, na leo tunaangazia namna watu wa huduma ya chakula wanavyojiimarisha kiuchumi na kujikinga na janga la ugonjwa wa corona COVID-19. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi na Lea Moshi.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali mashambulizi ya kigaidi yaliyotokea jana nchini Uganda. Pamoja na kulaani tukio hilo, katibu mkuu ametuma salamu za pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wao na kuwatakia ahueni majeruhi, huku akitumai wahusika wa tukio hilo watafikishwa haraka mbele ya sheria. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya WHO linaungana na watetezi kote ulimwenguni kuadhimisha siku muhimu ya kutokomeza saratani ya shingo ya kizazi na kukaribisha mipango mipya ya kukomesha ugonjwa huo mbaya ambao husababisha vifo vya zaidi ya wanawake 300,000 kila mwaka. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema mwaka jana pekee ni asilimia 13 tu ya watoto wa kike wenye umri wa miaka 9 mpaka 14 ulimwenguni walipewa chanjo ya virusi vinavyosababisha saratani hiyo au HPV. Hata hivyo, ameeleza katika miaka 10 iliyopita watengenezaji wameelekeza nguvu ya usambazaji wa chanjo ya kupambana na ugonjwa huo katika maeneo tajiri zaidi, na ndiyo maana takriban nchi 80 ambazo ndio zina jumla ya theluthi mbili ya mzigo wa saratani ya shingo ya kizazi duniani bado hazijaanza chanjo hii ya kuokoa maisha. Na kuelekea kuanza kwa wiki ya kuelimisha umma kuhusu viua vijiumbe maradhi antimicrobials ambayo huanza tarehe 18 mwezi Novemba, hii leo mjini Dodoma nchini Tanzania, shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limefanya warsha ya mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusu dawa dhidi ya vijiumbe maradhi. Dr. Elibariki Ruben Mwakapeje ni afisa wa FAO anayesimamia uratibu na udhibiti wa usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Ameeleza ni kwa nini wamewalenga waandishi wa habari.
Tumeona kabla ya wiki hiyo tukae na waandishi wa habari tuwaeleze kuhusu maadhimisho hayo, lakini pia tuwaeleze juu ya ukubwa wa tatizo la vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, ili tunapoendelea na ile wiki basi waandishi wa habari watusaidie kufikisha ujumbe huu kwa wananchi. Lengo tunataka wananchi waweze kutoa mchango wao, kwa sababu pia ni wadau katika kukabiliana na tatizo hili, kwa sababu yapo mambo yanayotakiwa kufanywa na watunga sera, yapo yanayotakiwa kufanywa na wataalamu, lakini yapo yale yanayotakiwa kufanywa na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo ndio maana tuko hapa ili tunapoadhimisha wiki hii sisi sote tuweze kushirikiana, tuelewe jambo lenyewe na kila mmoja aweze kutoa mchango wake.
Zaidi kuhusu usugu wa dawa za viua vijiumbe maradhi tutakuletea mada kwa kina siku ya Jumatano wiki ijayo, ambapo tutazungumza kinaga ubaga na wataalamu wa suala hili. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Moshi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani ambapo tutamwangazia afisa ustawi wa jamii wa kujitolea ambaye anawahudumia wakimbizi wa ndani kaskazini mwa Ethiopia licha ya yeye mwenyewe kuwa ni mkimbizi wa ndani. Baki nami tafadhali.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Nchini Tanzania, shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limechukua hatua kuhakikisha huduma za utoaji wa chakula kutoka kwa watoa huduma za chakula maarufu mama na babalishe zinafanyika kwa usafi na zinaendelea hata wakati huu wa janga la ugonjwa wa corona au COVID-19. Kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto pamoja na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, wameendesha mafunzo ya lishe kwa mashujaa wa chakula 500 katika mikoa ya Dodoma na Dar es Salaam. Mafunzo hayo yamelenga kuwajengea pia uimara zaidi wa ujasiriamali pamoja na kujikinga na kuwakinga wateja wao dhidi ya COVID-19, kama anavyotueleza Devota Songorwa wa redio wa shirika Tanzania Kids Time FM.
Nafanya biashara ya mamalishe na mgahawa wangu. Kwa kweli shughuli zangu ni kuanzia asubuhi, napika chai ya rangi, chai ya maziwa, mchana napika wali, ugali wa dona.
Tumepata kitu kikubwa zaidi ambayo ni elimu itakayotusaidia kuweza kufanya kazi zetu kwa ubora zaidi.
Hawa ni wajasiriamali walioletwa pamoja kwa siku mbili kupata mafunzo. Hapa ninaye Radhia Hussein Yusuf, mama lishe na mkazi wa Mji Mpya jijini Dodoma, anaeleza furaha yake baada ya kupatiwa mafunzo.
Kweli hatua ya FAO mimi nimeishukuru sana na nimeifurahia sana kwa kweli kwa mafunzo yao waliotupatia na kutupatia aproni na vitendea kazi ambayo ni hivi hapa. Nimefurahi sana kwa kweli kwa siku ya leo. Kwa kweli wanatuboreshea sana vitu vyetu, matunda tunaweka, mboga mboga pia vile zipo. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana, wametufanyia mambo mazuri sana, na tunaomba Mungu tu awaongoze, watufanikishe, kama ni mikopo watupe, tuzidi kuboresha biashara zetu.
Anaeleza namna anavyochukua hatua za kujikinga dhidi ya COVID-19 na kutuma ujumbe kwa watoa huduma wenzake katika kuhakikisha usalama wa walaji.
Na wapike vyakula vyao vizuri, wasiwape watu vyakula ambavyo vilivyolala, anakipasha alafu anakuja anampa mteja tena, kisha baki kile kwa kweli akiache. Pika kingine mpe mteja, anapokula anakisikia ladha yake ni nzuri, na wasinunue michele ambaye sio mizuri, wanunue michele mizuri. Pia wateja watawapata, maana mteja anapokula chakula pale kama hatopendezewa, kesho hatorudi tena, na tayari ameshamwambia mwenzake kuwa bwana, pale nilikula lakini chakula chake si kizuri, hatorudi.
Mwingine aliyehudhuria mafunzo haya ni babalishe Evalius Justin Kafe ambaye amesema jamii inaona kazi yake inapaswa kufanywa na wanawake pekee.
Mwanzoni wakati naanza hii shughuli, baadhi ya watu walinishangaa kwa sababu hii kazi imezoeleka kufanywa na akina mama, lakini sikukata tamaa, niliamua kujipa moyo na nikaanza kupambana, na kadri siku zilivyokuwa zikienda, watu walizidi kuniona nafaa na nazidi kuwa bora zaidi, na wengi walitamani kufanya hiyo kazi kupitia mimi.
Evalius anawasa vijana kutochagua kazi.
Ninawashauri wasibague kazi yoyote ile, bali waanze kwa jinsi walichokuwa nacho, waanze kwa kiasi kidogo. Haijalishi hiyo kazi wanayoianza inaenda kupata katika mazingira magumu, lakini waanze katika mazingira hayo hayo ambayo watakuwemo, na wasichague kazi, wasiangalie mshahara wala wasiangalie kitu chochote wala wasiangalie elimu walionayo, bali ujasiriamali ni kuanza na ulicho nacho, kujitia nguvu na kujitia moyo na kupambana, mwisho wa siku tunatoboa.
Afisa afya kutoka shirika la FAO Stella Kimambo anatuambia takwimu kuhusu watu wanaopata huduma ya chakula kwa baba na mama lishe duniani kwa siku.
Duniani watu bilioni 2.5 kila siku wanategemea kula chakula kwa baba na mama lishe.
Na upi mkakati wa FAO katika shughuli hiyo kidigitali?
Kwa kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Kilimo, tunapenda kuboresha mifumo ya usalama wa chakula. Kwa hiyo tunataka kumleta baba na mama lishe kwenye kiganja cha mkononi. Kwa hiyo tutakuwa na digital platform ambapo mtu anaweza kumpata baba na mama lishe na kuomba chakula chake. Kama anahitaji ugali kisamfu, ugali mboga za majani na vyakula vya asilia vilivyo vinavyopatikana kwa wakati kwa baba na mama lishe, anaweza akawasiliana naye kupitia Digital platform.
Nalo shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO limedhamiria kuimarisha sekta binafsi na kuleta tija kwa wafanyabiashara kama anavyoeleza kaimu meneja wake wa mkoa wa Dodoma, Justin Kahemela.
Nafasi ya SIDO iko katika maeneo mengi. Moja ya eneo ni kutoa mafunzo, kwa maana ya kutoa mafunzo ambayo yanahusiana na usindikaji wa vyakula. Lakini nafasi yetu nyingine kama SIDO ni wale wajasiriamali ambao tunaona wana mwelekeo mzuri katika kuendeleza biashara zao, huwa tunakuwa tunakopesha ile mikopo, tunawapa teknolojia hawa kina mama. Nadhani ukienda katika maeneo ambayo yana watu wengi, yale majiko au vitendea kazi vile mara nyingi huwa vinakuwa vinatengenezwa katika karakana ambazo tunazo maeneo yetu ya SIDO.
Wafanyabiashara katika ngazi zote wanachangia pato la taifa na jamii kwa ujumla kupitia biashara zao, na afisa afya wa jiji la Dodoma Abdalla Mahia anawahimiza kuendelea kuleta maendeleo.
Uchumi wa nchi hii unawategemea sana nyinyi, kwa maana yani ile mtu mwenye afya bora ndiye mwenye kuweza kuboresha au kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu, kwa maana yani ile kukuza uchumi. Lakini vile vile bila nyinyi kuwa na uchumi bora, sisi hatutaweza kuwa na afya bora.
Hongera sana kwa mama na babalishe wote waliopatiwa mafunzo. Pasi na shaka mafunzo haya yatasaidia jamii kula vyakula bora kutoka kwa watoa huduma hao kutoka jijini Dar es Salaam na Dodoma. Hongera kwa FAO kwa kutoa mafunzo hayo kwa kada hii. Na sasa ni wasaa wa mashinani, tunakutana na mkimbizi wa ndani Mebrat anayewasaidia wakimbizi wenzake kupitia shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi kama afisa ustawi wa jamii wa kujitolea.
I have seen in the road many, many things before I come.
Nimeyaona mengi njiani kabla nifike hapa.
I have to help any people if I can.
Inanipasa kusaidia mtu yoyote kama ninaweza.
So many people have to be kind to people.
Kwa hivyo watu wengi wanapaswa kuwa wema kwa watu.
As a social work, my work is protect people.
Kama afisa ustawi wa jamii, kazi yangu ni kuwalinda watu, pengine wanapohitaji hospitali, labda wanapohitaji chakula, wakihitaji chochote kuwasaidia.
Maybe if they need this hospital, maybe if they need this food, maybe if they need this everything to help them.
Wanahitaji chakula, wanahitaji malazi, wanahitaji mavazi, wanahitaji viatu.
They need this food, they need this shelter, they need this clothes, they need this shoes. But the main thing, if we say,
Lakini kitu kikubwa ninachoweza kusema, kuna uhaba wa dawa hapa.
there is a shortage of medicine here.
Ni kweli asemavyo Mebrat, kwani takriban watu milioni 7 wanahitaji haraka misaada ya kuokoa maisha kote Tigray, Amhara na Afar. Basi nami kufikia hapo naweka nukta ya HabarizaUN hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter kwa jina hilo hilo @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.